Kuna maeneo ya jumla ambayo tunafanya ushirikiano kati ya SUA pamoja na wizara, lakini kuna huduma za kimaabara kama nilivyosema kwa wakulima na wadau wa kilimo kuhusu afya ya udongo, ubora wa mbegu na kupima usafi na ubora wa mazao ili kuboresha biashara. Eneo lingine ambalo tunapenda tuendeleze ushirikiano ni pamoja na utafiti katika kilimo ikiwemo teknolojia za uzalishaji, masoko, uongezaji wa thamani na udhibiti wa visumbufu vya mazao pamoja na mambo ya kutengeneza sera. Kumekuwepo pia na matatizo Profesa, katika swala zima la hivi visumbufu. Sasa kunapokuwa na visumbufu, kwa maana wale wadudu wanaoshambulia mazao yakiwa shambani au pengine yakiwa yamehifadhiwa. Sasa unakuta wananchi mara nyingi wanakuwa wanalalamika kule, kwa maana kwamba sasa wanahitaji viuatilifu. Sasa sisi tunawaamini kabisa ninyi wataalamu wa SUA, kwa haya mahusiano mazuri tunayokuwa nayo, inakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu tunapokuwa sasa tumegundua mbegu, lazima tuangalie na visumbufu vinavyokuwa vinaweza vikasumbua hiyo mbegu pengine baada ya kuwa imevunwa. Kwa maana sasa katika mahusiano ndio tunafika sehemu sasa tunakuwa na kitu cha pamoja ambacho sasa tunajua wazi ya kwamba bwana, tukitumia hiki kiuatilifu kinakuwa bora, lakini zaidi tunaangalia viuatilifu ambavyo havitakuwa na madhara makubwa sana kwa mazingira pamoja na maisha ya binadamu kwa ujumla wake. Lakini eneo lingine ambalo pia tunapenda pia kuliwekea kipaumbele katika ushirikiano wetu ni ushirikiano na idara ya sayansi ya mazao na mazao ya bustani, kwamba pamoja na haya mahusiano ambayo tumekuwa nayo Profesa, tunadhani sasa tuna haja sasa ya kuzidisha sasa urafiki wetu sisi na ninyi. Sasa urafiki tunauzidisha katika kuangalia maeneo ambayo tunapenda pia kuyatilia msukumo, na jaribu tunaangalia na dunia inavyobadilika, hali ya soko la mazao na mambo yanavyokwenda. Sasa tukasema kwamba kwa pamoja na mahusiano yetu tulionao, lakini pia tunataka kuongeza sasa nguvu ya ushirikiano wetu katika idara ya sayansi ya mazao, lakini zaidi kwenye mazao ya bustani, ambapo hapa nafikiri tunakuwa kuna Department of Crop Science and Horticulture. Ndugu zangu wataalamu, tumegundua ya kwamba kwa sasa horticulture, yani kwa maana ya mboga mboga zile, matunda, mambo ya mazao ya bustani.